Tunapoishi kwenye familia zetu, usifikiri kuna kipindi utaiweza familia yako kwa akili yako. Elimu yako, pesa yako, maarifa yako haviwezi kitu kama Mungu hayuko ndani. Haviwezi kitu. Ndio maana ukuta kuna watu wanaongea Kiingereza kingi lakini ndoa zimewashinda. Wanaongea Kifaransa kingi lakini ndoa zinawasumbua. Wana pesa nyingi lakini hawalali nyumbani kwao. Maisha ni ya tabu. Yaani ile mijengo mikubwa nyie mnaitamani tu kwamba ana nyumba kubwa, lakini yeye ametoroka kwenye lile jumba. Ameenda kulala kwa kasichana kana nyumba, murango ameweka gunia, kitanda chenyewe kinapiga kelele usiku kucha, lakini anaona bora lale na haka kuna amani kuliko yule mwanamke anayelala naye kwenye magorofa. Biblia inasema heri kulala kwenye kona ya nyumba kule juu kuliko kulala kwenye kitanda kizuri na mwanamke mgomvi. Unanisikia? Yaani vyote uwe navyo, lakini kama Mungu hayuko hapo katikati, kila ulicho nacho kinageuka mateso. Ukishika pesa bila Mungu zinageuka gereza. Ukiwa na cheo kikubwa bila Mungu kinageuka utumwa. Ndio maana unakuta kuna watu wana mavyeo makubwa kwenye maofisi lakini hawana amani. Anashinda Lubumbashi, anashinda sijui wapi kutafuta waganga. Ametafuta wa Lubumbashi, ameona hawatoshi. Anaenda mganga wa Kishansa, anaenda sijui wapi. Ni vile tu anavaa nguo. Mungeona hirizi zilivyopangana, hirizi zilivyopangana, hirizi zilivyopangana mule. Unajiuliza hizo power bank za kitu gani? Yaani anajitahidi, yani vyote vimsaidie. Ndio. Power bank anayo nyingine kwenye kwapa, nyingine hapa, nyingine wapi, zote. Maana yake umeme ukikatika atumie huu. Hana amani. Hivi mna habari kuna matajiri wengi wanalala kwenye mapipa ya maji? Hivi mna habari kuna matajiri wamepewa adhabu, asilalie godoro, alalie ngozi ya simba? Hivi mna habari kuna watu wanateseka mno, hawana amani, wana fedha, lakini fedha bila Mungu katikati yake ni utumwa. Ndio maana mama mmoja aliniambia, baba, naomba uniombee. Nikasema nikuombee jambo gani? Akasema muombee mume wangu afilisike. Nikamwambia mama, wenzio wote wanakuja kwamba niwaombee wabarikiwe. Akasema abarikiwe kwenda wapi? Yule kichwa chake ni kibovu. Akasema wakati hatuna chochote tulikuwa tunaelewana sana, tulikuwa tunaishi vizuri, yaani mpaka mnabakiziana ile mchuzi wa sombe ambayo haina kitu, mnakula wote viazi mpaka unamwambia chukua wewe kubwa, anasema chukua wewe, chukua. Upendo uko sawa, tulikuwa tunaishi vizuri. Anasema tangu alipofanikiwa, tangu alipopata, nyumbani pamekuwa pamoto, hawezi kutulia. Yaani ukiona ametulia, hela zimeisha. Hela zikipatikana huyo. Anasema mpaka ananiona mimi kama kinyago fulani hivi, mpaka haki zangu zingine sizipati. Ananiambia siku hizi eti nanuka, siku hizi eti ati sina mvuto, siku hizi eti ati nini. Ametafuta eti kuna watu wanasema hawa ndio taipu yangu. Hebu niambie kama sio rana ni kitu gani? Yaani mtu ulianza naye maisha, baada ya kufanikiwa unamuona takataka. Mali bila Yesu, bila Mungu ndani, utakuwa mtumwa. Ndio maana tunasema jambo la kwanza ambalo ni muhimu sana kwenye maisha yako, kwenye familia, Mungu katika maisha, wokovu kwenye maisha yako. Ndio maana juzi niliongea maneno magumu kidogo kwa wale ambao walikuwepo. Nilisema kuishi na mtu ambaye hapendi kanisa, hapendi maombi, hataki kwenda kanisani, Anaishi tu hapo nyumbani. Samahani, nilisema ni kuishi na nyoka ambaye hujui atakung'ata lini, kwa sababu nyoka hajawahi kuwa rafiki wa mtu. Kuishi na mtu ambaye hataki kanisa, hataki maombi, huyo ni mtu hatari, kwa sababu hujui anakuwazia nini. Hujui. Inawezekana wewe unakaa unafikiri mko salama, kumbe mwenzio anawaza kukutoa kafara. Unafikiri mko salama, kumbe mwenzio anawaza utajiri, na waganga walishamwambia toa umpendaye, naye anasema nimpendaye ni mke wangu, nimpendaye ni mume wangu, nimpendaye ni mtoto wangu wa kwanza, nimpendaye ni mtoto wa mwisho. Ndio maana nawaambia nyie watoto ambao baba zenu wanakuja kanisani, mshukuru Mungu sana, waombee wasirudi nyuma, kwa sababu munaweza kugeuzwa mtaji wa familia. Wewe unasema tu baba, baba. Kama baba yako haendi kanisa, haombi, hamchi Mungu, yupo tu nyumbani, yeye na kuangalia mipira na movie siku za Jumapili, haendi kanisani, ni kusubiri mipira ya usiku, ni kusubiri si kitu gani. Ukimwambia ibada anasema hivyo vya nini? Unaishi na mtu danger, danger, kwa sababu hujui anawaza nini kuhusu wewe. Ndio maana niliwaambia ni vile tu hatuna uwezo wa kufanya, lakini tungekuwa na uwezo, wana ukoo wote wasiokwenda kanisani ilikuwa tuwakusanye, tuwaulize maswali, mnatuwazia nini sisi ambao? Kwa sababu kama huendi kanisa unatuwazia nini? Na wewe tunajua unatamani kuwa tajiri, unatamani kuwa na biashara nzuri, unatamani, na Mungu mwenye kubariki huna mahusiano naye, utatumia njia nyingine ipi mbadala? Ndio maana nawaambia wewe ambaye unaomba, omba sana, kwa sababu adui yako sio tu shetani. Kuna jamaa mmoja alienda kwa mganga. Mganga akamwambia ili tupe mtu mmoja kwenye familia yenu. Akasema sawa. Akasema hivi nitoe nani? Akasema nitoe huyo huyo anayesema Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Huyo huyo ndo aende. Akataja jina, mganga naita jina lake haiji. Anavuta ile nafsi yake haivutiki. Anajitahidi, akasema we, mbona huyo najaribu kuvuta havutiki, wasije wakawa ndio wale wa Bwana asifiwe. Akasema ndio yeye. Akasema ai, hao hawarogeki, hao hawachukuliki nafsi zao, hao nguvu ya Mungu iko pamoja nao. Akasema kwa hiyo nifanyeje sasa? Akamwambia hakuna mwingine ambaye sio Bwana asifiwe. Akasema wapo. Akasema nitajie huyo. Muulize jirani yako, wewe ndio yule Bwana asifiwe au ndio yule ambaye sio? Anasemaje? Kwa sababu kama sio Bwana asifiwe aliokoka kweli, kuna second selection, kuna uchaguzi wa pili, kwa sababu yule wa kwanza wamemshindwa. Inawezekana uchaguzi wa pili ukaangukiwa wewe ambaye sio Bwana asifiwe, hujaokoka, ibada unakuja mara moja kwa mwaka, sijui mara ngapi, unakuja kwa matukio, pakusikie mgeni yupo, usikie kuna mambo yapo, mambo ya kiroho yamekufa. Siku hizi hata kulala unalala bila maombi, unaamuka bila maombi, unakula chakula bila maombi, wanakushinda na mbwa wanatikisa mkia, we unakula tu bila maombi, unaamuka hivi, alafu huna Mungu. Hivi usalama wako uko wapi sasa? Umezungukwa na watu ambao hofu ya Mungu haipo, wanaweza kukupeleka wakati wote wakutoe kafara. Tunakwambia njoo kwenye maombi, unasema sina nafasi. Tunakwambia njoo kwenye nia, mimi sina nafasi. Tuje kuabudu, mimi hiyo vivyo. Subiri sasa uchaguzi wa pili. Amen. Kwa hiyo jambo la kwanza katika mambo matatu, ruhusu Mungu kwenye maisha yako. Amen. Ruhusu Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa lugha nyingine, uokoke.
Kwa lugha nyingine uzaliwe mara ya pili. Kwa lugha nyingine uwe mwana wa Mungu. Unajua kuna tofauti ya kuokoka na kuwa memba wa dhehebu. Haijalishi kanisa lako mnaliita kwa majina gani, lakini kama Yesu hayuko ndani yako, wewe sio mfuasi wa Kristo, ni mfuasi wa mchungaji wako. Ndio maana Yesu alishasema wazi, akasema kuna watu watakuja, lakini nitawaambia ondokeni kwangu. Barikiwa mama. Ondokeni kwangu, siwajui. Unasema pastor unijui? Kumbuka wale waliokuwa naimba kwenye kanisa letu, kumbuka. Ina maana ulikuwa hata uangalii YouTube yetu, ulikuwa hata uangalii mitandao yetu. Yesu. Hebu fungua akaunti yetu ya YouTube, angalia kama hujaona sura yangu. Yesu atakwambia ulikuwa kwenye YouTube ya kanisa lenu, lakini kanisa langu mimi ambalo halina mipaka. Unajua kanisa la Kristo halina mipaka, ili la kwetu lina mipaka yake. Elshadai wana mipaka yao. Mchungaji wa Elshadai hawezi kwenda kulisha meza ya Bwana kwenye kanisa lingine. Kule akifika ni mgeni, anasalimia kama waliosalimia hapa. Lakini kanisa la Kristo halina mipaka. Amen. Unanisikia? Kwa hiyo jambo la kwanza ili familia yako ikae sawa, na niwaambie Wakristo, msitusumbue kama familia yako inakusumbua. Inakusumbua kwa sababu umemsukumia Mungu nje. Mungu ndiye mshauri mkuu. Kwenye Christmas tulikuwa na ile mistari, amezaliwa, tumepewa mtoto wa kiume, jina lake ataitwa sijui mshauri wa ajabu, sijui nani. Huyo mshauri wa ajabu akikosekana kwenye hiyo familia, hata tukikesha na wewe kutoka asubuhi mpaka wapi, usifikiri ndoa yako itakaa sawa, usifikiri familia yako itakaa sawa. Bado mtalimana, mtaumizana, kwa sababu yule mtuliza bahari hayupo. Usifikiri Yesu alipotuliza mawimbi ndio hayakuja tena. Walipovuka ng'ambo yaliendelea. Yaani kama hayupo mtuliza bahari, unafikiri nani atatuliza mawimbi kwenye familia yetu? Kwa taarifa yako, kuna watu wanasema, mchungaji, mimi nashindwa kuishi na huyu, mimi nashindwa kuishi na mume wangu, mimi nashindwa kuishi na mke wangu kwa sababu ameshindikana. Ngoja nikwambie, kilichoshindikana ni kichwa chako, sio yeye. Ni kichwa chako kimeshindikana. Ngoja nikupe swali la ufahamu. Wangapi mmewahi kutembelea mahali wanakofuga simba, nyoka, nini? Mmewahi kuona? Unakuta kabisa simba wamemtreat, wamemfuga simba mpaka nasahau kwamba hata hao wafugaji na wenyewe ni chakula. Anaishi nao bila shida. Amen. Anakaa nao bila tatizo lolote. Anakaa nao bila shida. Sasa kama watu wanafuga simba, wanafuga nyoka, mpaka wengine wanacheza nao kwenye ngoma za utamaduni, nyoka yuko shingoni. Kama watu wanafuga simba, wanafuga chui, wanafuga nini, we unashindwaje kumfuga mume wako? Anakushindaje? Amen. Anakushindaje mume wako wakati kuna watu wamefuga simba? Kuna mahali unaferi kumtreat, kuna mahali unaferi kumweka sawa. Ndio maana tunasema jambo la kwanza kwenye maisha yako, Mungu atawale ndoa yenu, atawale maisha yenu, mtakaa salama, familia yenu itakuwa salama. Ndio maana hakuna kitu wazazi kinatusumbua kama kuwa na mitoto milevi, mivuta bangi, inatupa tabu. Unatamani kwamba Mungu, ningejua nazaa huyu, ningetumia family planning, ningetumia uzazi wa mpango, ningejua nazaa mlevi huyu cha pombe. Maana wakati wote anawatesa, mara amebeba redio ameuza, mara amebeba hiki ameuza, mara unatamani mpaka mkatae kwamba sio mtoto wangu. Alafu bahati mbaya mitoto yote misumbufu inakuwa copyright na baba, yote inafanana na baba.
Ili usitumie nafasi ya kuikataa. Amen. Lakini turudi. Biblia inasema mimi na nyumba yangu. Maana yake mpaka watoto wetu wameharibika. Wakati mwingine na sisi wazazi tunachangia. Hebu niambie, baba wanakuuliza unaenda ibada? Unasema siendi. Mtoto naye para anaitikia anasema hata mimi nabaki na baba. Alafu litoto hili linakuja na kuwa na tabia mbaya, alishangaa. Ndio maana jambo la pili katika yale ambayo mambo ni ya muhimu sana. Ukisoma Waibrania 10 mstari ule wa 25. Waibrania 10 mstari wa 20 ngapi? Anasema tusiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya watu wengine. Kwa nini anasema tusiache kukusanyika? Maana yake tusiache ibada. Lakini kuna watu wavivu wa ibada, hawataki kwenda kanisa, hawataki. Alafu unategemea familia yako iwe na amani, watoto wako watulie, watoto wako wawe na adabu, watoto wako wawe na heshima. Wataitoa wapi? Unajua, unapowaleta watoto kanisani wanakutana na injili kama hizi za kina Mgogo, zinawanyoosha. Unarudi nyumbani wamenyooka. Unajua kuna watoto wewe huwezi kuongea nao, washakuzoea. Huwezi kuongea nao, huwezi kuwakemea, huwezi. Ukiniletea mimi na watwanga nyundo, wanakaa sawa. Wanarudi nyumbani wako sawa. Wanarudi nyumbani wanasema, hey, kumbe kama hatuendi kanisa ni nyoka kwenye familia. Kumbe kama hatuabudu ni nyoka kwenye familia. Kumbe kama nini ni watu hatari kwenye familia. Wewe huwezi kuambia watoto wako nyie ni nyoka. Mimi ndio nitakusemea kwa niaba kwamba mitoto isiyokwenda kanisa umefuga nyoka ndani ya familia, na hiyo mitoto itakusumbua. Ndio maana siku hizi wazazi wanatembea na funguo. Akiingia chumbani korokosho, akichukua cha kuchukua, akirudi korokosho, kwa sababu yuko na nyoka. Wakati wote anaweza kaingia akasearch, anaweza kaingia akachukua vitu. Yaani unakuta yani ni funguo mkononi, funguo mkononi. Unajiuliza, baba, funguo ya nini na uko nyumbani? Anasema haina shida. Haina shida. Mama naomba funguo. Baba, funguo nini? Nataka kuingia. Usiache. Hapana. Hivi unategemea hiyo familia wako na furaha hapo kweli? Ndio maana duniani kila mtu analia na matatizo yake. Asiye na watoto analia Mungu ampe watoto. Aliye na watoto anamuuliza Mungu, kama ulijua watoto ndio hawa, kwa nini usingefunga tumbo langu kuliko kunipa mateso haya? Hii ndio dunia. Unajua wengine bado hamjapata watoto wasumbufu. Wengine bado mko na watoto tudogo, tuko darasa la ngapi, unasema we, watoto, watoto baraka, watoto, watoto. Subiri hiyo mitoto baraka ikue. Imalize shule ya msingi, imalize sekondari, alafu iferi, iwepo nyumbani. Ndio utakapobadilisha neno baraka litakuja baraa. Ndio maana nikiona vijana namna hii nasikia furaha moyoni. Nasikia vijana, shikeni Yesu. Shikeni Yesu ili watu wazazi wenu wasije wakafa. Wasije wakafa kwa pressure. Shikeni Yesu vijana, msimwache. Msiache kanisa. Yaani kanisa ndio protect, yani ndio ulinzi wenu.